Bado tu unamkana bi harusi.
Sio kwamba namkana, sijasema chochote.
Mm.
Nimesema hivi, mtakuja kujua baadaye kama kweli ama si kweli.
Mm. Kwa zile picha unataka kutuambia
Kwenye zile picha mimi nasema no comment. Utakuja kujua baadaye.
kivipi sasa Beni?
Ndio utakuja kujua hapo baadaye.
Ah, okay.
Kwa sasa no comment, niacheni.
Sasa baadaye kivipi? Baadaye kivipi wakati siku zinaenda?
Siku gani zinaenda?
Si mambo yanaendelea kila siku.
Siku hazijaenda. Wala wewe ndio unaziendesha. Siku wewe ndio unazipeleka mbele, siku zinaenda.
Bwana Beni bwana. Tangu ilikuwa mwezi wa ngapi ule picha zile tulivyoziona jamani? Si muda mrefu.
Mwezi wa tatu ule, mwezi wa tatu wa pili.
Kujua huko vipi?
Kwani nikuulize Gea, kwani mimi nikiwa kuna tabu gani?
Hakuna jambo la heri.
Na umri sina ruhusu. Basi subiri ujue kwamba kweli au la, subiri.
Sasa unajua kwanza watu kama sisi ambao tumesema kwamba sio kweli na tukakataliana kwa sababu kwanza hujatualika, tukashangaa kwa nini Beni wewe.
Sasa ndio mjiulize hapo. Kwa nini sijawalika washikaji zangu wote nyinyi kwenye media? Subirini mtajua kweli ama si kweli, subirini.
Na kulikuwa kuna video clip fulani zikionekana katika mitandao. Beni, kuna bwana mmoja hivi na yupo katika masuala ya movie movie hivi. Imetoka kutoka jina.
Nani?
Alikufuata katika mtaa, ilikuwa kama katika kimgahawa hivi. Akiwa na simu akakurekodi. Bwana, mmemwona bwana harusi huyu?
Mm.
Beni ukatoka pale.
Wale si wanazengo wale tu.
Nimeikumbuka.
Ukamfanyia vurugu, Beni ukapurukushani mpaka bwana.
Watu wa fitna wale.
Unaona bwana.
Wanazengo tu watu wa fitna.
Kwa hiyo ikapelekea pia ikaanza ikapelekea maswali kwamba kama Beni swala hili sio la heri, mbona inakuwa hivi tena?
Mm.
Mimi nikawaambia jamani subirini. Nisikilizeni mimi.
Mm.
Mlikuja kwenye kulipa mahari? Hapana. Mlialikwa? Hapana.
Hatujaalikwa.
Sasa kitu gani? Subirini mtajua kweli ama si kweli.
Mhm. Kwa hiyo hutaki kutoa comment sasa, kama yani hutaki kusema sasa.
Sasa hivi no comment, ila mtakuja kujua kwamba kweli ama si kweli soon.
Yani Beni unakataa mpaka leo, unajua sio vizuri.
Sio kwamba wewe hujanielewa je?
Unajua Gea, Beni kwa kuoa haikuwa kwamba habari ya kushtua.
Mm.
Unajua kilichopelekea mpaka wanazengo wakaja, huyo aliyeolewa, huyo
Mhm.
Ana nini?
Mhm.
bibi harusi. Yaani bibi harusi.
Ana nini?
Wengine wakasema bwana bi harusi ndio ilikuwa habari ya mjini.
Yaani bibi harusi ndio ilikuwa shughuli.
Wewe kuoa ilikuwa sio tu kama kuoa.
Sio, yani kwa nini usioe Beni? We mkubwa, kuoa lazima
Kuoa utaoa au umeoa.
Sasa ilikuwaje yani, kwani ilikuwa ina tatizo gani?
uoe. Yaani bibi harusi yuko tofauti na bwana harusi na wewe. Ndio Musa akasema Beni hawezi kufanya kitu kama kile.
Kwani bi harusi iko tofauti na yeye Beni kivipi?
Alikuwa anaonekana kama ni mdada mkubwa, umeelewa eh?
Ah, okay.
Mhm.
Na watu wakasema bwana sio Mtanzania.
Alafu
Kwani mapenzi yana umri?
mapenzi kweli kwa hilo la umri wala hata sio issue, kwa sababu umri ni namba, wakajisemea wenyewe. Yaani kikubwa ambacho walikuwa wanasema kwamba hammechi.
Sasa je.
Sasa gani? Wewe Gea, zungumza lako la moyoni ambalo unalijua. Unakuwa na wasiwasi wakati Beni nani?
Mimi najichekea tu.
Jamani, watu wabaya, yalisemwa mengi mpaka nikasema hivi mimi binafsi, kama huyu bi harusi kweli sio Mtanzania afadhali, maana hatakuwa haelewi ni kitu gani ambacho watu wanaandika kwenye komenti zao.
Yeah. Wanaandika kwa nini?
Lakini kama ni Mtanzania kweli, kwa maneno waliokuwa wanazungumza watu huko kwenye mitandao ya kijamii, zile comment, nikasema jamani, huyu dada lazima atakuwa amejisikia vibaya sana.
Kwa nini?
Comment za watu walivyokuwa wamezungumza.
Watu bwana wanaongea sana tatizo.
Da.
Wenyewe visengine tena maisha ya mtu binafsi.
Mm.
Ndio maana nikasema jamani sikilizeni. Nyinyi hamkualikwa wala kwenye kutoa mahari hamkuwepo.
Mm.
Subirini mtajua soon kwamba ile ilikuwa ni kweli, sinema ama la.
Da.
Inawezekana ikawa picha.
Ndio utajua sasa.
Kwa hiyo Beni unataka kuniambia kuna muda ambao utakuja rasmi kuzungumza kufafanua kuhusiana na tukio hili.
Kwamba jamani ilikuwa kunde choroko maharagwe. Habari ndio hiyo. Bwana Jose.
Ah, okay.
Kuna habari gani nyingine sha?